رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-Muqtafa. Amma ba'd. Ndugu wapenzi watukufu mnaofuatilia kipindi chetu hewani, leo tutatazama katika darasa yetu hii kile ambacho ni karaha kukifanya kwa mwenye saumu au yule aliyekuwa na saumu ya wajibu ya mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, ni karaha yeye kukifanya. Zinaitwa makuruhat. Tutazitazama hivi leo katika darasa yetu insha Allahu taala. Tutaanza na namba moja kabisa, al-alaq. Mara nyingi akina mama wanaopika vyakula, akina mama wanaoandaa futar, akina mama wanaoshughulika na mapishi, kuna kitu kinaitwa al-alaq, madhuhu biduni an yafsila minhu shay'un ila aljawfi wa illa sara muftira. Ni karaha kuramba vile vyakula pasina kuvifikisha kwenye jauf, akaramba tu alafu akatema. Kufanya hivyo ni karaha kina mama. Vinginevyo kama vitafikiria kwenye jauf, yaani zile sehemu ambazo ni paipu za kupeleka vyakula tumboni, au vikafikiria tumboni au vikafika kwenye ile paipu ya kupeleka chakula na maji tumboni, utakuwa umefungua. Sasa ili iwe ni karaha na tunataka kuikataza, ni kwamba tusiwe tunaramba, ukaramba huku, si ya uchungu hii ya tamu po, alafu katema. Hii ni karaha kufanya hivyo. Na karaha ni kitu gani? Ma talaba shari'un tarka fi'lahu ala sabili ghairi al-ilzam wal hatmin, ni lile kufanya kitendo kile ambacho kilichokatazwa na sharia kukifanya kitendo hicho, wewe ukakifanya, kimetakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam au sheria ya Kiislamu, kisifanywe kitu hicho kwa njia isiyokuwa ya lazima. Katazo hilo ni katazo, lakini kwa njia ambayo siyo ya lazima. Sasa wewe kufanya hivyo ni karaha, usifanye. Yani ala ghairi sabili al-ilzami wal hatmi, kwa njia ambayo ilikuwa siyo ya lazima. Alhatmu maana yake siyo ya lazima, siyo ya dharura katika katazo hilo. Idh wajibun alayhim muhattamun qabla ash-shuru'i awwalan an ya'lamu makharij al-hurufi was-sifati liyalfidhu bi afsahi al-lughati. Huna idh wajibun alayhim muhattamun, kalima muhattamun kwa maana ni lazima. Kwa hiyo hapa inapoambiwa ma talaba tarka fi'lahu ala sabili ghairi al-ilzami wal hatmin, yani maana hatmin sio ya wajibu kule kuacha, wala sio njia ya lazima na uwajibu wa kuacha. Unaweza ukaacha, umekhiarishwa, hujakhiarishwa, sheria imetaka, imekataza, imetaka kitendo chake kisifanywe, imekataza kutokufanya kitendo chake, lakini sio kwa njia ya lazima na wajibun. Kwa hiyo kwa hali hiyo imekatazwa kuramba zile futari, alafu mnasema hatuzifikisha, hatutafungua kwa sababu humezi kwenda tumboni ukatema. Ile kufanya vile ni karaha.
Nyingine ya pili, dhauku taam, kuonja vile vyakula biduni hajatin maa adami wusuli shay'in ila aljawfi. Sasa ni kuonja sasa, kupambanua muhogo wa uchungu si wa uchungu, na kuto kufikisha ndani ya hizi paipu tunazozungumza. Paipu ni vile ile mishipa au mshipa mkuu baada ya kinywa kurudi chini kwenye koromero hili liko wazi, tundu iko wazi, na ukavipitisha pale kwenda tumboni, ndo jaufu mujawafa, yani ni kitu kama pipe. Tusiwe tunaonja vyakula hivyo. Ukionja kwa namna hiyo unaambiwa ni karaha kufanya hivyo, alafu vyakula hivyo ukaweza kuvitema pasina kuvifikisha tumboni. Futari yako umeipika, nasema nionje kama chumvi imekolea isije nikaaibika, alafu pu unatema, imekolea pu unatema. Au unapika kalimati, nasema nizionje kidogo sukari kama imekolea, unaonja, alafu ufikishi tumboni unatema. Hii ni karaha kufanya hivyo. Wa amma lihajatin fala yukraha, ikiwa kwa haja, na sijui ni haja ya aina gani itakaye kusababisha mpaka waona unaonjaonja vyakula vya aina hiyo, usionje, ni karaha kufanya hivyo. Jengine ambalo ni karaha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, alihtijamu, kule kuumika, kupiga chuku ni karaha katika mwezi wa Ramadhani. Ukiwa una saumu usiumike. Wa huwa ikhraju dami, ni kutoa damu. Wewe mchana wa Ramadhani umefunga, unakwenda kwa mganga au unakwenda kwa mtaalamu, anakutoa damu. Subiri usiku, baada ya kusha kufuturu unaweza ukaenda ukatoa damu. Wengine wakitoa damu ile inakuwa ndo wanapata siha na afya. Fayukrahu khuruja min alkhilaf, ni karaha, na hii ni kutoka uweze kung'oka katika pale wanapotofautiana wanaochuoni, ni khuruj min alkhilaf, waliannahu yurithu dhaf, inasababisha ukitokwa na damu kwa kupigwa chuku au kwa kuumikwa unapata udhaifu. Wa kama tukrahu lahu alhijamatu yukrahu lahu an yahjuma ghairahu. Pia vile vile, ewe mganga, ewe daktari kupiga chuku, siku hizi kuna acupuncture za Kichina zinakwenda kunyoosha misuli kwa kubonyeza kitu hii kinanyoosha ile misuli, kinaivuta bila ya kutoa damu. Ewe mwenye kupiga chuku, wewe tayari na wewe ni karaha, kama yule unayempiga chuku ameambiwa yeye ni karaha kupiga chuku, na wewe mpiga chuku ni karaha pia vile vile, usipige chuku, unakatazwa. Japokuwa katazo hili sio la njia laisa ala au ghaira ala sabili lilzami walhatmi, sio kwa njia ya lazima na wajibu katika katazo hili. Tayib, nyingine majul mai baada al-iftar, ukisha kufuturu tu ile khulufu saim, yani ikhrajuhu min alfami fayadhhabu ma bihi min barakati saumi. Inaambiwa ni karaha kutema yale maji uliokunywa baada ya kufuturu, eti kwa kinywa, kwa vile kinanuka. Ikhraju min alfami, ukayatoa mdomoni ukatema. Fayadhhabu, maji yale yanatoa mabiki min barakati saum, yanatoa kheri za ile saumu. Yanaambiwa harufu ile ya mwenye saumu ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko miski inavyonukia. Haitakiwi kuweza kufanya nini? Kuweza kuitoa na kutema ni karaha. Anasema sahibu Safwat Zubad ibn Rasilan, wayukrahu al-alaku wadhawku wahtijamu wa majju ma'in inda fitri min siyam. Inakirihishwa kuramba, kuonja na kuumika na kutema maji pale unapofuturu kwa yule mwenye saumu, min siyami, kwa wale waliokwisha kufunga, au min siyami, kwa ajili ya saumu, ulikuwa una saumu, ama uvundo wa mate, uvundo wa kawaida ule huna saumu, Unatakiwa upige mswaki. Ama hii ilotokamana na saumu hutakiwi uyatoe, bali uyameze na maji yale, kunywa na futuru, endelea nayo. Jingine, alghuslu binghimasin, alghuslu bilinghimasin ni kukoga kwa kuzamia, kwa kupiga mbizi, ni karaha. Walau kana alghuslu wajiban, ijapokuwa josho ulokuwa nalo ni josho la wajibu, kama vile josho la janaba, la haidhi, la nifasi. Haya ni majosho ya wajibun. Hata kama ni haya, usikoge kwa kupiga mbizi, ni karaha kwa wewe mwenye saumu. Jengine lilokuwa karaha, asiwaku baada zawal, ni kuswaki, kupiga mswaki baada ya jua kwisha kupinduka, kufika mchana kati likapinduka nusu ya kwenda ya kumalizia mchana, ni karaha kupiga mswaki. Maana vijana wetu wanakesha usiku kucha mwezi wa Ramadhani, alafu anakuja kulala baada ya alfajiri, anakuja kuamka baada ya dhuhuri, anataka apige mswaki. Ewe kijana, ikifika wakati huo ni karaha usipige mswaki. Liannahu yudhhibu raihata alfami, inakutolea harufu ya kinywa. Yusamuna khulufa fami saim, ni ile harufu ya kinywa cha mwenye kufunga ambayo inaambiwa ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mafuta ya miski. Wakhtara al-Imamu Nawawi adama al-karahia, Imamu Nawawi akasema yeye si karaha, mas'alatu khilafia, yawezekana akapiga mswaki, lakini Imamu Nawawi anapozungumza hayana karaha, tambueni Imamu Rafi yeye atasema ni karaha. Ibn Rasilani kama kawaida yake fi Safwati Zubad nasema amma istiyaku saimi ba'da zawali fakhtira lam yukraha wa yahrumu alwisal. Ibn Rasilani hapa kachukua kwa upande wa Imamu Nawawi, hakuchukua kauli ya Imamu Rafi, kwa maana amesema kupiga mswaki kwa mwenye saumu baada ya jua kisha kupinduka si karaha, wa yahrumu alwisal fakhtira lam yukrah, lam yukrah. Kachagua hapa Imamu Nawawi si karaha, na hapa ndipo Imamu Ibn Rasilani sahibu Safwati Zubad naye akachukua kauli hii ya Imamu Nawawi akasema si karaha. Kwa hiyo ni katika mambo yanayozingatiwa ni karaha kwa kauli ya Imamu Rafi'i ni kupiga mswaki wakati wa jua limekwisha kupinduka. Ama kwa Imamu Nawawi si karaha. Nyingine ambayo ni karaha, kathratu shibai wan-nawm. Maana vijana barabara wanakusanya mchana, aliyekusanya tende kidogo iliyobakishwa msikitini, aliyekusanya muhogo, aliyekusanya kiazi, aliyekusanya chipsi kuku, aliyekusanya, aliyekusanya, aliyekusanya. Maana hukusanya aina tele za vyakula na zote anatakiwa azimalize usiku mmoja. Kwa hiyo anashiba kuliko hata chura alokunywa maji ya mwanakwerekwe. Kathratu shibai wan naum, yani wingi wa shibe na kulala. Kidogo kabla ya kuendelea na hii, jamani, kila unaposhiba kwa wingi utakunywa kwa wingi, unapokunywa kwa wingi utalala kwa wingi, ukilala kwa wingi mambo mengi yanakupita, kazi zako, kwa sababu umelala tu wewe, kazi zako zinakupita. Si hivyo tu, ibada zako za mwezi wa Ramadhani mtukufu zinakupita. Mchana unataka usome Qur'ani, mchana unataka ushughulike na shughuli za kimaisha.
Zinakupita unalala tu. Kwa hiyo kathratu shibai wan-naum, wingi wa kushiba na kulala ni karaha mchana wa Ramadhani. Walkhawdhu fima la yani, na kubobea katika yale yasokuhusu. Wanasema ishtighalu bima la yaanihi yafutu kama yaanihi, kujishughulisha na yale yasokuhusu unapitwa na yale yanayokuhusu. Daa ma yuribuka ila ma la yuribuka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivyo, acha yale yasiyokuhusu, shughulika na yale yanayokuhusu. Daa ma yuribuka ila ma la yuribuka, acha yale yasiyokuhusu. Daa ma yuribuka ila ma la yuribuka, acha yale ambayo yasiyokuhusu, fanya yale yanayokuhusu, yanayokustahikia. Acha yale ambayo huna shaka nayo, acha yale ambayo huna shaka nayo, na fanya yale ambayo huna shaka nayo. Kwa hiyo ni karaha kushiba kwingi mchana wa Ramadhani, ikawa wewe bado unashiba uliokula kwenye suhur, uliokula kwenye dako. Mchana wa Ramadhani unatoa mbwewe chafu yenye kunuka. Ukitaka kutoa mbwewe mpaka ukimbilie chooni, wakati inatokea mdomoni, yani inanuka vibaya, inatisha. Hiyo yote ni kathratu shiba, mwisho huvimbiwa. Wanaum, usingizi mwingi mchana wa Ramadhani ni karaha, lianna dhalika yudhhibu faidata saum, vyote viwili hivyo vinaondosha ile faida ya saumu, hasa ya kutaka wewe uhisi vipi saumu, ujisikie vipi saumu, uweze kuhisi umo ndani ya wajibu wa saumu, umo ndani ya ibada ya saumu. Inakuondoshea hiyo shiba, yani shibe hiyo, nom, usingizi huo. Wamo vijana wao mchana kutwa hulala, alafu usiku kucha wanashughulika na kutazama yasostahiki. Lakini nyingine ambayo ni karaha kuifanya mchana wa Ramadhani, tanawulu shahawati almubaha min almashmumat au almubasirat au almasmuat, ni kuweza kujishughulisha na yale matamanio ambayo ni mubaha, yanafaa matamanio yale, lakini ndo ukawa unahangaika nayo. Miongoni mwake min almashmumati, yenye kukutikanwa au yanayopatikanwa au yanayoshughulika na pua, mashmumati, kunusa nusa. Biriani ya Tausi, kumepita pwani kule kwa Tausi. Umepita Jamatini kule Kiponda, kuna majamati kule. Wanapika vyakula vya wale walioweka oda kwa ajili ya dakwa zao, wewe unanusa nusa. Biriani hiyo, mashallah. Kuna watu mashallah, unahangaika na pua, pua inakushughulisha, hisia ya pua inakushughulisha. Kuna mtu mmoja alikuwa anaishi jirani na bakhili. Bakhili huyo alikuwa ni kiboko mno, lakini wakawa siku zote wanakutana getini, huyu anatoka kwake masikini au fakiri anatoka kwake na tajiri anatoka kwake getini, wanaelekea kusali. Kila sala tano wanakutana njiani, wanakwenda wote kusali. Ikaendelea siku zote, kila masikini akijitahidi kuzungumzia habari za vyakula, yule tajiri ndo kwanza anampuuzia, mpaka siku akamwambia, mashallah mheshimiwa, maana leo nilikuwa na nusa, si harufu si ya kawaida, yani ni tamu sana, kama pamemwagwa biriani huko na vitu vingine huko. Bakhili alivyokuwa ni bakhili, alimshitaki Yule bwana kwa alimshtaki mahakamani, kumbe ndo kwa maana michuzi yangu inapungua, vyakula vinapungua, kumbe wewe huwa unanusa nusa eh? Kwa maana hapo anajitoa kimasomaso, ili kama hakumgeia huyu anayesimulia harufu ya vyakula, jalia kama siku ya harusi vinavyopikwa vile. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu bwana. Mwisho akaona ataniua huyu tajiri, lakini ni bakhili, haniletei. Akamwambia nimenusa, si vitu vya kawaida kujitoa kimasomaso na kujikwamua na kutoa vyake kumpa huyu fakiri au kumpa huyu maskini. Alichokifanya huyu ni kumshtaki, na katika kumshtaki akamshtaki mahakamani. Akaja akaitwa, kaletewa barua, kashtakiwa, enda mahakamani Jumatatu kufungua kuwa kanusa vyakula vya mheshimiwa. Mheshimiwa bakhili huyu, mheshimiwa huyu mpaka hata anasimuliwa haoni hila za maskini, hila za fakiri, anastahiki kupelekewa sinia yake mmoja, lakini adabu yake kampeleka mahakamani ili siku nyingine asiongeze, ashike adabu yake, asije kuongeza tena siku nyingine, anamkomesha. Na kawaida ilivyo, hata kama suala la kipuuzi ukilipeleka mahakamani linapokelewa, mtashindana kisheria kule ili upate kushinda. Bahati nzuri bwana yule alikuwa akisali na Abu Nuwasi, na ukivikuta hivi ni visa ambavyo vinasimuliwa watoto mara nyingi wakishakuwa wamechoka kusikiliza mihadhara, kusikiliza darsa, mara nyingi ndio vinatumika huko. Katika visa vya Abu Nuwasi utakikuta kisa hiki. Basi ikabidi yule bwana akakutana na Abu Nuwasi. Abu Nuwasi katika visa vya Juha hivi utamkuta Abu Nuwasi na Juha. Abu Nuwasi ni mwenye akili kali, Juha mara nyingi anakuwa ni yule asokuwa na akili kali. Taib. Kwa hiyo akakutana na Abu Nuwasi huyu mwenye akili kali huyu. Akamwambia, vipi rafiki yangu, mbona leo umeinamia, una nini wewe? Akamsimulia kisa chote. Abu Nuwasi akamwambia, usijali pesa hizi, twende kesho mahakamani, kakubali hii kesi ili upigwe faini, mimi nitakulipia wala usijali. Ni kweli ilipofika siku ya mahakama kesho yake wakaelekea mahakamani na tajiri kafunga tai vizuri sana, suti si ya kawaida, mpaka wale ambao wanaoshughulika na mahakama wanajua kweli huyu kashtakiwa na kiumbe. Ikaenda kesi ilivyokwenda, ikabidi yule masikini akamkubalia tajiri bakhil ambaye yeye ndo alikuwa akinukishia vyakula vyake vikipikwa kwa harufu kali, mpaka masikini akavutika, akaona kwa siku ya leo itabidi amwambie, huenda akamgeia hata kwenye bakuli au kwenye sinia au kwenye sahani, kwa vile vyovyote atakavyoweza na yeye apate kuonja. Na si ajabu alikuwa hanacho kabisa cha kukila. Mwatambua mara nyingi hali za maskini na hali za mafukara. Tayib, ikabidi kenda kakubali, akasema kweli nilinusa, na nilipomwambia tunaelekea msikitini, tulipokutana getini na yeye anaelekea msikitini na mimi nilikuwa msikitini, akasema atanishtaki, ndo kwa maana vyakula vyake vinapungua, na mimi kweli nakubali, huwa nanusa siku zote, na ndo kwa maana michuzi yake na vyakula vyake, biriani, pilao, vyakula vya kawaida huwa vinapungua. Ni kweli huwa nanusa. Sasa akaambiwa utavilipa, akasema nitavilipa, hapana tatizo. Akakubaliwa, zikawekwa pesa za kulipa kiwango cha fika pesa kiasi kama ni shilingi za Kitanzania zinaweza zikaambiwa shilingi 7, zilikuwa wakati huo zina thamani. Akakubali zile kuzilipa, na yeye ni masikini. Akaambiwa utazipata wapi? Akamwelekezea Abu Nuwas ndiye atakayemlipia.
Kuambiwa Abu Nuwas, kuelekezea Abu Nuwas kakubali, akasema nitalipa. Sema huyu bwana kama tulivyosikiliza kesi yake, nataka nimlipie. Alinusa kutumia pua vyakula vya huyu bwana tajiri bakhili huyu, alivinusa, hakuvila, vikabakia kule kule kwake, na majungu yake akabakia kule kule kwake, masufuria kila kitu akabakia kule kule kwake, havikwenda kwa huyu fakiri. Kwa hiyo na mimi namlipia. Akachukua pesa akaanza kuiliza na akainyanyua juu, akaiachia mara ya kwanza, tirrrr, shilingi kalia mpaka ikamaliza ukerengenje wake. Kaambia hesabuni hiyo namba moja. Akarudi namba mbili, akafanya vile vile, akainyanyua juu, akaiachia kwenye sakafu au kwenye taizi, ikalia mpaka ikamaliza ukerengenje wake. Na mara ya tatu, na mara ya nne, na mara ya tano, na mara ya sita, na mara ya saba. Alafu akaichukua shilingi yake akaitia mfukoni mwake, akaiambia mahakama, nishamlipa huyu tajiri bakhili alomshitaki huyu fakiri asokuwa na kitu. Ikawa kesi hiyo imemalizia hapo. Faida yake wapi? Huyo ameshtakiwa, japokuwa ni visa vya hapa na pale vya kuweza kuonyesha dhakaa ya wenye akili na kuonyesha mabakhili walivyo na kuonyesha hali za mafukara walivyo na wanavyopata tabu kuwa majirani na matajiri. Kilichotumika hapo ni pua. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ni karaha kuweza kutumia matamanio yako kupitia hisia hizi tano, zikiwepo tatu, moja ikiwepo pua, almashmumat. Ni karaha kuweza kupita panapopikwa ukawa unanusanusa. Ewe mwenye saumu, ewe maskini mwenye saumu, ewe tajiri mwenye saumu, ewe mtu wa kati na kati mwenye saumu, kutumia tumia pua kunusanusa ni karaha, kunusanusa vyakula. Awil mubsiratin, mubasiratin, ukawa unatumia pia kutazama, kutumia macho na kuweza kusifia, mashallah, nyumba hii aliyejenga helwa mara, nyumba nzuri, mashallah, duka hili mashallah. Ukawa unasifu kijana huyu mashallah, kutumia macho. Macho yatumike katika sehemu zinazoruhusiwa na sheria, yasitumike hovyo hovyo, yasitumike sehemu zisizoruhusiwa. Ukiwa una saumu, basi macho usiyatumie hovyo, macho yatumie vilipasavyo kama yanavyotakiwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana wengine hushindwa wakawa matamanio yao wanayapitishia kwenye macho. Kazi yao ni kuona na kutazama tu, kazi yao ni kukodoa macho, lakini hawanavyo, hawana uwezo. Ile inaambiwa kwa mwenye saumu ni karaha kufanya hivyo. Pia nyingine, awil masmuati, ukawa unatumia masikio. Wewe unasikia tu wanakogombana watu, umetegesha sikio hivi, jirani na jirani wanapapurana hawa, mimi niko ndani wasinione, ngoja nisikie mazungumzo yao yote. Maana wanawake jirani na jirani hupapurana, mwanamke wa nyumba nyingine ya tatu anasikilizia hivi, au hata vijana wanaume kwa wanaume. Siku moja sokoni nilishuhudilia wanapigana watu wazima kwa kunyang'anyana nafasi za kutandika sehemu ya kuuzia tungule karibu na mlango wa wahusika wakuu wanaowagea zile nafasi. Nafasi moja wanagombaniana sokoni, hawawezi kuamua, wakapiga duara. Jamaa wanapigana, moja alikuwa na kipara, anapigwa na anazidiwa nguvu, alikuwa na kitambi, hawezi kujitetea, na yule mwembamba ndo mwenye nguvu, anampiga jamaa, ndo kwanza ametengeneza duara, anamwachia anapigwa, badala hata ya kuamua. Maana na huku mitaani, katika mitaa Katika miji yetu tunayoishi, nyumba na nyumba, watu wakaanza kupapurana, hujificha mtu katika geti lake akasema, ngoja niwasikie wanagombania nini, tatizo lao nini? Hiyo ni karaha kufanya hivyo. Ewe mwana mama ukiwa una saumu, ewe mwana baba ukiwa una saumu, ewe ulojificha kwa kusikiliza ya watu, kwa kusikiliza wanayonena mtu na bosi wake, kusikiliza wanayonena mtu na mwanake, wewe umejificha unasikiliza mazungumzo yao. Hii ni karaha ukiwa una saumu. Mpaka hapo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika haya tuwe wenye kusikiliza haya tunayozungumza na kuweza kuyafanyia kazi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu. Allahumma amin.
أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق.